Umadhubuti wa akili yako. Umadhubuti wa akili ni kitu kingine, shahada ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti. Sasa tunaweza tukamteua mtu au tukampa mtu kazi kutokana na CV yake kuwa nzuri, lakini hatuna hakika na matumizi yake ya akili kuwa madhubuti. Ndio maana tuko pale pale, na tukionekana tunasema yanaweza yakatukuta makubwa zaidi, kwa sababu hatutakiwi kusema kama alivyosema Mwalimu Nyerere, Afrika unatakiwa uwe na domo kiasi, kwa sababu wengi wenye kutaka waseme wao hawatakiwi kukosolewa au kupingwa, kwa sababu uwezo wao ni hafifu. Utakapompinga, utakapomkosoa, lazima ushughulikie, kwa sababu humkubali na humtii kuwa yeye ndio msomi na ndio mwenye mamlaka zaidi yako. Kwa hiyo inakulazimu akushughulikie. Kwa hiyo mzee wangu, jawabu ni dogo tu. Njia pekee ya kuwa huru ni kutumia 4A9. Ndio njia pekee. Mtu atajitafuna tafuna, atatumia nguvu, lakini sio hoja. Ndio maana huwa anasema kama kweli mwenzetu umekaa darasani, sio kuongea Kiingereza tu, ongea Kituruki, ongea Kichina, hebu tuthibitishe kwa vipimo mezani. Wote niliokutana nao si kwamba najimwambafai, ndio ukweli wenyewe ulivyo. Kwa hiyo inawezekana leo tukaambiwa tunaletewa dawa, tutashangilia tu kama mwalimu alivyosema. Anaweza akaja mtu na kichupa cha almasi kakichonga vizuri, wewe ukatupa almasi yako ukampa, alafu ukachukua kile kichupa unakimbia unashangilia kama zuzu. Hawa ndio wa Afrika na ndio tulivyo. Tunakataa mali asili yetu, tunaibana mali asili yetu, tunakumbatia vitu vya hovyo na vinaendelea kuumiza watu wetu, lakini hutakiwi kusema ukweli. Ukisema ukweli, kuna watu wanavimbisha mapua kwelikweli, wananuna kwelikweli, pasipo sababu yote ya msingi, ni kwa sababu yeye ananufaika. Ananufaika. Nilikuwa namtania jirani yangu nikamwambia, nakushukuru ulimtuma kijana fulani atutukane na nini, lakini mtu wenyewe yule mwehu. Kwa nini usimtume mtu mzima, angalau ungeweza kupata hata hoja, akajenga hoja vizuri? Maana yale alikuwa anasema ni ya hovyo hovyo tu. Ndio maana nilikwenda mkoa aliozaliwa kujaribu kusoma historia, nikagundua totally ni siwezi kumlaumu na siwezi kutumia nguvu yote, wakati mlomtuma ni uwezo wake wa kufikiri na karanga ni sawa sawa tu. Ni mtu ambaye hana analoweza hawezi kutengeneza hoja. Tumemfuatilia vizuri, kutengeneza hoja ni kuropoka tu, kumbe wewe ndio ulikuwa nyuma yake bwana, unamwagiza aweze kuzungumza mambo ya hovyo kama haya. Lakini tambua waliokuwa wakubwa kuliko wewe duniani walishindwa kuweka hoja mezani. Kilichobaki tumia nguvu tu, lakini sio taaluma. Ukikaa mezani unaweza ukapigwa 5 bila pasipo kurudisha chochote, na hatimaye mpira ukaisha, kwa sababu tulijikita kutafuta majibu ya kutosha ili tutakaposema tuseme tunachojua na tujue tunachofanya pasipo shaka yoyote katika bara la Afrika. Ndio leo T.R Msigwa una namna ya kumziwia South Africa, una namna ya kumziwia Zimbabwe, kote anajulikana, huna namna. Huko huko Marekani wengi ni wadau wa T.R Msigwa. Kinachotokea wanamjulisha T.R Msigwa na madhara ya sindano ambazo watu wanachoma. Suluhisho linatokana na 4A9. Kwa mfano Ujerumani, 4A9 wameweka kwenye maktaba yao kutokana na mtu alioathirika, kama dada yangu yule wa Arusha ambao tunahangaika naye sasa kuondoa madhara ya mguu wake kuharibika kwa sababu ya kula karanga, iliyokuja kuleta mabadiliko ni tiba ambayo inatokana na miti yetu ambayo iko katika uasili wetu. Ndio maana duniani leo Wahindi wanajaribu kupanua wigo wa tafiti kurejesha, na watu walipoanza kugundua kinachotizama uhalisia.